Ukiota ndoto ya maua au bustani, hii ni ndoto ambayo ni nzuri sana, na uzuri wake sasa ni mafanikio yako mbele yako, lakini sio kwa juhudi zako, ni kwa sababu Bwana amekwisha kukufanyia. Hebu turejee kidogo kwenye bustani ya Eden. Utaona pale Mungu anamuumba mwanadamu, anamweka kwenye bustani ya Eden. Sio kwamba mwanadamu ndo kaianzisha ile bustani, bali ni Mungu anampatia akae hapo, maisha yake yawe ya baraka hapo, aongoze na kutawala hapo. Jukumu alilompa tu ni kuendelea kuitunza ile bustani kwa kuilimia. Hivyo unavyoona bustani kwenye ndoto, maua ni mfumo wa baraka, lakini inakuwa imefanywa na Mungu kwenye maisha yako. Mimi huwa napenda kuita ni ndoto ya neema, ni baraka ambazo za watu waliochaguliwa. Kulithibitisha hili ni kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 27. Biblia inasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami ninawaambia ya kwamba hata Sulemani na fahari yake yote hakuwahi kuvikwa vizuri kama mojawapo ya ua hilo. Basi ikiwa Mungu huyavika majani ya kondeni namna hii, je, hata wavika ninyi? Hapa tunaona anatupa mfano vile maua hayasumbuki, hayahangaiki, lakini yeye huyaletea mvua, yeye huyapatia mbolea, yeye huyasababisha yaweze kumea na kupendeza. Hivyo unapoota ndoto ya maua inamaanisha ni mfumo wa baraka, lakini zinatimilizwa na uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa hapa tunaanza kutofautisha hizi ndoto kulingana na vile mtu anavyoweza kuota. Namba moja, mtu anaweza kaota anapanda maua au analimia maua. Hii unakuwa unajulishwa na Mungu kwamba mbele yako kuna jukumu la kufanya, na hilo jukumu ndo litakalosababisha zaidi baraka zako kutokea. Ndio maana Biblia inasema ni kama vile mtu aichukuavyo mbegu aendapo shambani. Namba mbili, ukiota upo kwenye bustani na ipo tayari, iko na maua mazuri sana ya kila aina, hii huwa ni taarifa ya kwamba upo kwenye majira sahihi ambayo yameamuliwa na Mungu ili baraka zikuijilie. Hata unapoamka tu, amka anza kumshukuru Mungu kwa sababu tayari amekwisha kukutendea. Isipokuwa hapa sasa tunaanza kutofautisha ni baraka ipi Mungu anakusemesha kulingana na aina ya maua. Kuna maua yanayotambaa chini, kuna maua ambayo yanapanda juu yanatengeneza kama mti, kuna maua meupe, kuna maua ya pinki, kuna maua membamba yasiyoweza kuzaa. Haya yote yanaweza kuelezea sasa kwamba baraka yako wewe huenda ikawa ni ya ndoa, baraka yako huenda ikawa ni ya kifedha, baraka yako huenda ikawa ni ya kihuduma. Tunaweza kufahamu kulingana na aina ya maua uliyoyaotea kwenye hiyo bustani. Na siwezi kuelezea hapa mambo yote, lakini kama umeota na hujaelewa baraka yako ni ipi, basi unaweza ukanitafuta alafu nitakuelezea. Namba tatu, pia kuna huyu mtu anaweza kaota bustani imekauka au maua yamenywea. Hapo Mungu anakuwa anampatia mtu huyu taarifa kuu mbili. Taarifa ya kwanza inakuwa ni kupoteza kazi au baraka zinaenda kuharibika. Ni kweli ulikuwa na neema nzuri, ulikuwa na nafasi nzuri, lakini zinaenda sasa kuondoka, zinafikia kikomo. Ila taarifa ya pili ni Mungu anakuwa anakujuza juu ya uchache wa siku ulizosalia nazo hapa chini ya jua. Unakuwa unasemeshwa kwa habari ya kufa kwako ili uweze kufanya matengenezo. Ndio maana Ayubu anatuambia kwenye ile sura ya 14 mstari wa 2, Ayubu anaanza kwa kusema, mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye huchanua kama vile ua kisha hukatwa. Sasa utaona hapa Ayubu anafananisha maisha yetu na ua ambalo limenyauka, kuashiria kwamba ua kunyauka ni kufikia kikomo cha uhai wa mwanadamu. Ninayekuelezea juu ya ndoto hii ya maua ndiye niliyepewa dhamana ya kutafsiri ndoto hii. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Kama Mungu akikupa kibali cha kunitafuta, nitafute. Na kama uliwahi kuota ndoto ya maua, ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, udhihirisho wa baraka za kimungu zianze kuambatana na wewe kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana.